Tumeshuhudia, tumemwona Vladimir Putin, Comrade Vladimir Putin. Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, huwa anamtamka kwa majina yake yote mawili au matatu. Vladimirovich Putin, jasusi wa zamani wa KGB Ulaya Mashariki, kiboko ya matapeli, mfua vyuma, kiboko ya manyang'au. Yaani usiyempenda manake ni kaja, usiyempenda manake ni kaja. Huyu hapa Vladimir Putin alikuwepo huko Mashariki ya Kati kuzungumza mengi yasiyozungumzika ambayo mimi na wewe hatuyafahamu alizungumza nini na falme ya Kiarabu. Vladimir Putin alikaa masaa karibia 5 anazungumza na falme ya Kiarabu. Hamna mwandishi wa habari hata mmoja leo, masaa karibia 5 wanazungumza, hatujui walikuwa wanazungumza nini. Tunafahamu dunia iko mbioni, kuna vita kati ya mashariki na magharibi, tunafahamu. Nimekuwa nikifundisha kwa muda mrefu sana kuhusu vita kati ya mashariki na magharibi. Mashariki mwa dunia wako wabishi hawa wanne, wabishi wanne mashariki mwa dunia. Yuko Mchina wakina Mao Zedong au Mao Zedong au Xi Jinping, Ling Biao, China hiyo. Yuko Irani kuna Muhammad Rais, kina Ayatollah Khamenei. Yuko Urusi pia kwa Vladimir Putin, kwa Mikhail Gorbachev, Boris Yeltsin, Nikita Khrushchev, Joseph Stalin, Vladimir Lenin, Leon Trotsky, Peter the Great. Hiyo ni Urusi kwa jumla yake. Wako wababe wengine wadogo wadogo. Kuna vita kati ya mashariki na magharibi. Mpango uliopo duniani, lakini sio ataweza, si kama itawezekana. Kuamini ni kuamini, inawezekana, lakini mpango uliopo ni kumshusha shetani Marekani, kumshusha Marekani ndio mpango uliopo. Tripu nyingi za Vladimir Putin kuja Mashariki ya Kati, ana mpango kwenda China baadaye, kutembelea wao kwa wao, China Korea Urusi, China Korea Urusi, Irani, Saudi Arabia. Ni mpango, mipango, mikakati. Watu wamechoka kuonewa. Tumechoka kumwabudu Marekani, ndio maana yake. Tarehe 5, tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022, kwa moja hotuba ambao alizungumza Vladimir Putin, alisema wazi ya kwamba dunia haiwezi kuitenga Urusi. Dunia haiwezi kuitenga Urusi hata siku moja. Kwenye hotuba ya Vladimir Putin tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023, hotuba ambayo aliongea kwa dakika nadhani ya lisali moja dakika 45 kama sikosei, dakika 45. Vladimir Putin alisema wameanza, sisi tunamaliza. Wameanza wenyewe, sisi tunamaliza. Vladimir Putin. Sasa tunafahamu kule Urusi wako Wayahudi, wako Waisraeli kule 2,500,000. Wako Wayahudi wenye asili ya Urusi 2,500,000. Uhusiano wa Israeli na Urusi haujawahi kuyumba, lakini ugomvi huu wa Gaza, Hamasi na Israeli umesababisha Israeli na Urusi uhusiano ukayumba. Benjamin Netanyahu amezungumza ya kuzungumza au amezungumza yasiyozungumzika hapo jana. Benjamin Netanyahu alipata nafasi ya kuzungumza na Vladimir Putin. So Vladimir Putin ndo kiranja, sio kiranja, ndo master, ndo engineer, ndo mbabe, ndo mtakatifu wa kivita duniani. Benjamin Netanyahu amezungumza na Vladimir Putin kwa kirefu sana. Katika moja ya majibu ya Benjamin Netanyahu amesema kwamba Vladimir Putin kwa sasa haeleweki. Benjamin Netanyahu alimpigia simu Vladimir Putin. Mbona haueleweki Vladimir Putin? Mbona umekuwa na mambo meusi? Mbona hueleweki? Benjamin Netanyahu amempigia Vladimir Putin, anamlaumu kwa Vladimir Putin kujihusisha na migogoro ya Mashariki ya Kati. Amemlaumu sana Vladimir Putin kwamba haeleweki. Lakini Vladimir Putin hajawahi kueleweka. Dunia haijawahi kumuelewa Vladimir Putin. Sasa ningeshangaa sana kama Benjamin Netanyahu angemuelewa Vladimir Putin kuja kwake Mashariki ya Kati. Ningeshangaa sana. So dunia kama dunia yenyewe haijawahi kumuelewa Vladimir Putin. Sasa tumezungumza yasiyozungumzika kwenye kitabu chetu cha Afrika cha mfumo wa kibabeli na maisha magumu kwa mwanadamu. Tumezungumza yasiyozungumzika humu ndani. Ni 1% tu tunachambua, lakini 99% tumeweka humu ndani yasiyozungumzika. Uko tayari kupata maarifa na taarifa? Basi upige 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga au maisha ya michongo michongo, ili usije ukadanganya watu, lakini pia usije ukadanganywa na watu, ili ukawe mtu katika kundi la watu. Unahitaji kitabu cha mfumo wa kibabeli na maisha magumu kwa mwanadamu. Kipo na kingine cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Vyote hivi ni vitabu vipo kwa ajili ya kukupa taarifa na maarifa. Kipo na kingine pia cha Afrika chimbuko la ustaarabu duniani. Afrika chimbuko la ustaarabu duniani. Kipo na hiki. Sasa baada ya kuzungumza hayo, hoja yangu ya msingi, kuna kona amezungumza pia kiongozi kansela wa Ujerumani. Tumesikia hapa katikati Marekani anasema kwamba mwaka huu ndo mwaka wa mwisho kumsaidia Ukraine. Tumesikia hapa katikati taarifa zimezungumzwa na Marekani, huu ndo mwaka wa mwisho kwa Marekani kumsaidia Ukraine. Sasa itakuwaje? Tukasikia taarifa kwamba chini kwa chini, chini kwa chini kwamba Marekani anamlazimisha Zelensky aingie kwenye mazungumzo na Urusi, maana on the ground ni cheche kwa cheche, yani chuma kwa chuma ni cheche, nikimaanisha hali ni mbaya. Sasa kuna kauli amezungumza kansela wa Ujerumani, mmoja ya makansela wa hovyo kabisa. Kwanza Ujerumani imefilisika mpaka sasa hivi, wameingia kwenye recession. Tunafahamu wazungu na mambo mengi, watakaa sawa tu, hakunaga hali ya kudumu. Kilichomponza Mjerumani ni kumsikiliza Marekani. Marekani akamshawishi Mjerumani wakalipue bomba la gesi, bomba la gesi, gesi ambayo ilikuwa inawalisha wazungu, wakailipua wao wenyewe. Enda majali mwenda, yani ni mkojo mdogo mdogo. Utamalizia huko bila safari, mkojo mdogo mdogo. Sasa kansela huyu wa Ujerumani amesema kwamba Urusi asitegemee kwamba Umoja wa Ulaya na Marekani wataacha kumsaidia Zelensky. Niliwaambia juzi juzi, niliwaambia msiwaamini sana wazungu kwa kauli zao, kwa maneno yao, msiwaamini sana. Sasa amezungumza kansela kwamba Urusi asitegemee kama Umoja wa Ulaya utaacha kumsaidia Zelensky, lakini bado kipigo kinaendelea cha mbwa koko. Zelensky anapiga ukunga, analalamika, bora ningemsikiliza mama, hali ni mbaya. Mashariki ya Kati wameamua kukubaliana kutokukubaliana, lakini walishazungumza miaka ya nyuma, njia pekee ya kusitisha vita, kuna mataifa haya mawili, taifa la Israeli liwepo, taifa la Palestina liwepo, lakini Wapalestina na Waarabu wana hofu ya kutawaliwa na Wayahudi.
Na wanaamini ya kwamba wameamini ya kwamba na wamejiaminisha ya kwamba Wayahudi hawatakiwi kuwepo hata mtu mmoja pale walipo leo. Ndio shida inaanzia hapo. Mali hoja anasema hivi, ili vita viishe, ili Israeli aache kutembeza mkongoto, ili vurugu ziishe, ni pale ambapo Wapalestina na ndugu zao wao wote, Waarabu wote watakapokubali ya kwamba Israeli ni taifa, ndipo ambapo vita vitakuwa vimeisha. Wamekubaliana kutokukubaliana katika kwao, ndio maana wameamua kumalizana. Natamani sana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nizungumze hayo? Mimi ni nani leo? Wapo wenzetu wanapigania dini, wako wenzetu wanapigania ardhi, wako wenzetu wana chuki ya kuwafuta watu wengine, wako wenzetu wana chuki, wako wengine wanataka tu basi kusiwe na amani duniani. Asante sana ndugu zangu nyinyi, na wasalimu katika ukuu wa Mwafrika, na wakumbushe tu kwamba msiache kupata kopi zenu hizi, vitabu vyote vitatu muhimu vikapata kutusaidia maishani, tukaongeze maarifa na taarifa, ili kuepuka kutumika, kuepuka pia kuwatumikisha wengine, kuepuka kuwa watumwa, kuepuka pia kurudia makosa. Tunahitaji maarifa tuweke hapa kichwani sisi na kwa faida ya vizazi vyetu. Asanteni sana.